Mpenzi mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya 24 ya mwaka B wa Kanisa. Tafakari ya neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 8 aya 27 hadi aya ya 35. Dominika hii utakuwa nami Padre Eliud Kiwale kutoka Jimbo la Iringa, Parokia Mtakatifu Karoli Lwanga, katika kanisa la Bikira Maria Malkia wa Mashahidi. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Yesu alitoka na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi. Na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Mpenzi mtazamaji, leo tunamsikia Kristo na kukutana na Kristo ambaye anafunga safari kuelekea katika vijiji vya Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi ni mji uliopewa hadhi ya mfalme Kaisari, ambapo Filipo mjukuu wake Kaisari ndiye aliyeujenga mji huu. Kaisari mfalme wa dola la Kirumi alimpa mwanae Augusto mji huu kama sehemu ya utawala. Augusto akampa mwanae Filipo. Filipo kuwaenzi babu yake na baba yake, akajenga mji huu kuwa ni mji wa hija wa miungu ya Kigiriki na miungu ya Kirumi. Na hivi ulikuwa ni mji wa hija ya imani ya kipagani. Na miungu hiyo na sanamu za miungu hiyo ilijengwa huko Kaisaria Filipi. Na hivi Filipo aliupa jina hili Kaisaria Filipi kumwenzi hasa babu yake, pamoja naye akiwa ndio mtawala wa kipindi hicho. Na huko ambako Imani ya kipagani ilikuwa imeshamiri na imeistawi. Ndiko Kristo anakuelekea na wanafunzi wake. Ukisoma Injili ya Marko utaona mwinjili Marko anatuambia Yesu aliwauliza swali hili mitume wake wakiwa Kaisaria Filipi na sio njiani. Na hivi tunaona anawauliza mbele ya changamoto iliyo mbele yao katika ulimwengu wa miungu ya kipagani. Wao wanamshuhudia yeye kuwa nani. Lakini swali la kwanza anauliza, watu huninena ya kuwa mimi ni nani? Anawaandaa kisaikolojia. Na hivi tunaona hata sisi tunaalikwa kuandaana. Katika jambo lolote lazima kuwe na maandalizi. Kristo anawaandaa kisaikolojia mitume wake na anawauliza swali, watu humnena kuwa ni nani? Tunaona Petro anatoa ungamo lake la kwanza, lakini ungamo hili linaeleza ni nini Petro anaelewa. Petro anatuambia na anajibu kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini katika Injili ya Mathayo anajibu tu wewe ndiwe Kristo. Katika Injili ya Luka, Injili ya Marko, Kristo anapouliza swali hili Petro anajibu wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Kristo anaongeza maneno, si akili na utashi wako vilivyokuongezea, ila ni Baba yangu aliyekufunulia haya. Na hivi tunaona hapa Kristo anatoa taarifa kwamba yote tunayoyafanya daima yanaongozwa na Muumba wetu. Petro kudhihirisha kwamba haukuwa uwezo wake katika kulitoa jibu hili katika Injili hii, tunaona hakuelewa baada ya Yesu kueleza kwamba itampasa kuukomboa ulimwengu, kwani hakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu ila upate kuokolewa. Ataukomboa kwa njia ya kutolewa sadaka yeye mwenyewe, kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko, hali akikataliwa na wazee, wakuu wa makuhani na waandishi. Wapi? Yerusalemu. Na anamweleza siku ya tatu atafufuka. Muujiza mama ya miujiza yote, baada ya muujiza wa Yona kuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa muda wa siku tatu na hatimaye kutoka mzima. Ndiyo huyu nyangumi ulimwengu, ambapo Kristo alikuwa ndani ya tumbo la ulimwengu kwa muda wa siku tatu, na muujiza huu hatimaye akafufuka. Na ni katika muujiza huu tunaoadhimisha daima katika sadaka ya misa takatifu, fumbo takatifu, ndio muujiza mama ya miujiza yote. Leo anatualika kwamba ili tubaki katika fumbo hili, hatuna budi kuubeba msalaba, hatuna budi kuishi maisha ya kujisadaka, lakini tukimtazama Kristo ambaye ndiye mpakwa mafuta wa Bwana. Changamoto kubwa ya leo, tunaishi katika kutafuta mafanikio ya haraka bila kutolea sadaka. Tunazunguka huku na kule tukitafuta miujiza. Hakuna muujiza zaidi ya muujiza wa Nabii Yona kukaa ndani ya tumbo la nyangumi kwa muda wa siku tatu, na muujiza wa Bwana wetu Yesu Kristo kukaa ndani ya tumbo la ulimwengu kwa muda wa siku tatu na kufufuka. Na ndiye huyo ambaye daima anaendelea kuwa nasi, na ndio muujiza mama, muujiza wa fumbo la Pasaka tunaoendelea kuadhimisha katika sadaka ya misa takatifu. Naye mwenyewe yupo nasi katika umbo au maumbo ya mkate na divai, Ekaristi. Ndilo fumbo la Pasaka lililotimilifu, na ndio muujiza mama na muujiza wa miujiza yote. Ndiyo shule ya mafanikio tunayotakiwa kuyafuata, na ndiyo maana anatuambia tubebe msalaba, tufanye kazi. Kazi ni kipimo cha utu, kazi ndiyo chemchemi ya utakatifu wetu. Na ndiyo maana Kristo anatuambia anayetaka kunifuata aubebe msalaba wake, ajikane mwenyewe na hatimaye anifuate. Wokovu ni wa mtu mmoja mmoja, lakini katika kuwatumikia wengine. Leo hii tuna watu ambao wamefika hatua kusema kwamba ukimuuliza kwa nini hujaenda Dominika kanisani, kwa nini hujaenda kusali, anasema mke wangu ameenda. Imefika mahali tumeona Kwa Mungu kuna uwakilishi. Ndugu zangu, imani haina uwakilishi. Mungu anaiokoa nafsi ya mtu kamili ambaye ni mwili na roho, moyo na dhamiri, akili na utashi, ili aweze kufikia uzima wa milele, yeye aliye sura na mfano wa Mungu. Tudumu katika kumcha yeye, tudumu katika kumfuasa yeye kwa kufanya kazi kiaminifu, tukidumu katika maadili yaliyo sahihi, yaliyo mazuri, tukipata shule hii kutoka kwa Kristo mwenyewe ambaye alifanya kazi ya kutukomboa kwa kubeba msalaba mpaka Kalvarini. Na hivi ndugu zangu, Kristo ni shule ya mafanikio yaliyo bora na yaliyo aminifu, na ndiyo utakatifu wenyewe, na uzima wa milele tutaupata kwa njia hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.